Hii ni mara baada ya kuporomoka kwa ghorofa lililopo kule Kariakoo jijini Dar es Salaam mnamo Novemba ya 16, 2024. Sasa wamiliki wawili wa jengo hilo wameweza kurudishwa mahabusu, na hii ni mara baada ya kukosa dhamana, huku mmoja wao ambaye anafahamika kwa jina la Leondela Mtede mwenye umri wa miaka 49 akipatiwa dhamana juu ya kesi ambayo inamkabili ya kuua bila kukusudia katika mahakama ya hakimu mkazi iliyoko Kisutu. Sasa waliokosa dhamana ni Zainab Lislam mwenye umri wa miaka 61 mkazi wa Kariakoo, pamoja na Ashouri Awadhi Ashouri mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Ilala, ambapo wote kwa pamoja walipewa masharti ya kuwa na wadhamini wawili wenye barua za utambulisho ikiwemo kitambulisho cha taifa, lakini pia walitakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 5 kwa kila mmoja. Wafanyabiashara hao walifikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi yanafahamika kwa jina la Godfrey Muhini, ambapo wakili mwandamizi wa serikali Adolf Lema akisaidiana na Neema Mwanga pamoja na Eric Kamala walidai washtakiwa hao walitenda kosa hilo mnamo Novemba 16 mwaka huu katika mtaa wa Mikocheni na Kongo jijini Dar es Salaam. Lakini pia ikidaiwa kwamba washtakiwa hao walishindwa kutimiza majukumu yao na kupelekea vifo vya watu takriban 31. Sasa hakimu Muhini aliwataka washtakiwa hao wasiweze kujibu chochote, na hii ni kutokana na mahakama haikuwa na mamlaka ya kusoma kesi hiyo kutokana na kutokukamilika kwa upelelezi juu ya mashtaka hayo ambayo walidaiwa kuyafanya. Sasa endelea kufuatilia hii ni Kiswahili TV kwa ajili ya taarifa zaidi zitakazoweza kuendelea. Tutakuhabarisha hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa ya Kiswahili TV. Jina langu ni Yasinta Daniel. Usiache pia kulike, kushare na kucomment, kusubscribe na ni jambo la msingi zaidi.